Sekta ya utalii ni mojawapo wa sekta ambazo zimeathirika zaidi na janga la virusi vya korona ambalo limesababisha mataifa kuweka vikwazo vya kuzuia wageni kutoka nchi zingine na pia usafiri wa ndani. Kenya ilianza kulegeza baadhi ya masharti kwa kuruhusu mikahawa kufunguliwa mnamo mwezi Aprili na imepunguza masaa ya kafyu kutoka 10 mwanzoni hadi 7.
Please wear a mask.
Chini ya mapua.
Temperature normal.
Hali hiyo imechangia baadhi ya biashara kufunguliwa. Miongoni mwake ni hoteli ya Windsor ambayo imefungua uwanja wake wa gofu na baadhi ya huduma za hoteli.
The jogging track, the cycling track is now open. Our tennis court is now open. We are thankful that we are starting to bring back some of the staff who we had laid off because of COVID-19. The second phase of our opening will include the pool area and the gym. The rooms are open as we speak right now. The meeting rooms are open, and we have put in place measures to ensure that our guests and all visitors, including our staff, are safe from COVID-19.
Meneja wa shughuli kwenye hoteli hiyo Lemmy Mathenge amesema kuwa wameweka vifaa vya kupaza sauti na vya picha katika vyumba vya mikutano ili kuwezesha zaidi ya watu 15 kutangamana wakiwa vituo tofauti vya mikutano kwa mujibu wa kanuni za serikali kuhusu watu kutokaribiana.
We have got sanitation points at all the places. This will go a long way to help establishments such as ourselves to reopen and as such ensure that as many people as possible do not lose their jobs.
Huku biashara ikianza kunawiri, anasema wafanyakazi wataitwa kurejea kazini kwa awamu kulingana na mahitaji ya huduma. Hoteli ya Windsor ilifunguliwa mwaka 1992 na imejengwa kwa mitindo ya kale ya Uingereza. Kila juhudi tunachukua kama jamii katika vita ya kukomesha usambazaji wa virusi vya COVID-19 ni manufaa katika taifa. Wawekezaji katika sekta ya utalii wana matumaini kwamba mambo yatakuwa bora, huku wakiamini kwamba haba na haba itajaza kibaba. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Nairobi.